Dada Fedea, karibu sana.
Asante sana.
Mmetokea wapi?
Nimetokea Mafinga.
Sogea, sogelea maiki. Mafinga?
Eh,
Hivi Mafinga ni wapi? Ni kule kwenye baridi sana?
Iringa huko.
Iringa hiyo eh? Ila sasa hivi wamegawanya ule mkoa.
Eh, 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 ndiyo.
Njombe. Kwa hiyo Mafinga iko Njombe. Ah, kumbe niko vizuri. Ehe, umetusikia wapi?
Sahihi. Mimi kwa kweli nina shangazi yangu yupo huko.
Ehe.
Nikamwambia natafuta kazi mwenzako.
Na hisi nani hata sikika. Dada Fedea inabidi asogezewe maiki yake vizuri. Ivute hivi dada Fedea. Au sogea mbele. Ehe, ikae hapo. Ehe.
Nikamwambia natafuta kazi, nataka nifanye kidogo nipate mtaji.
Nani huyo?
Shangazi yangu.
Wow, ehe.
Yupo huko Dar es Salaam, yupo.
Yuko da huko huko.
Yupo Mbagala huko.
Okay, ehe.
Ndo na aliyenileta jana mpaka hapa.
Akakuleta mpaka hapa kwetu.
Mpaka hapa hapa.
Jamani, yani hichi kituo chetu kimeshakuwa yani sasa hivi kina mabalozi alafu watu ambao yani si unajua tu sio tu watu oya oya, sio tu watu wa mtaani.
Mm, mm.
Watu ambao wanawaamini, wanatuamini, wanaleta familia zao. Maanake ni shangazi yake, ni ndugu yake. Hawezi kumpeleka sehemu ambayo anajua shangazi yake ataenda kupata shida au hakuna usalama. Hicho kitu ndio kinanifurahisha sana. Yaani ukifanya kitu kwa uaminifu, yani wala huhitaji kutumia nguvu. Watu wanakuwa tu wenyewe wanakutetea, wanakuongelea kwa sababu unafanya jambo jema. Kwa hiyo Fedea, nimefurahi sana kupata hiyo feedback kwamba shangazi amekuleta tena kwa mguu wake mpaka hapa.
Mpaka hapa. Mpaka anafika.
Wow, wow.
Eh.
Ehe, kwa hiyo wewe malengo yako ni nini dada Fedea?
Nilimpigia simu nikamwambia mwenzako nataka nitafute kazi nipate mtaji kidogo.
Ndio.
Akaniambia mimi kuna mtu huku anaunganishaga wadada.
Mhm. Mm. Mhm.
Anawatafutia kazi vizuri na wanafanya kazi wanatoboa malengo yao.
Mhm.
Nikasema asante Mungu.
Wow. Wow.
Ngoja nije, ndo akanisafirisha mpaka kufika hapa.
Ehe. Okay.
Mpaka jana akanileta hapa.
Wow.
Nimepapenda ghafla.
Umepapenda ghafla. Umeonaje? Hapa hakuna longolongwe.
Mazingira yapo vizuri.
Mhm.
Watu kwa kweli
Tumejipanga.
mnawapa watu supporter ya kufika mbali, atoke alipokuwa afike pengine.
Mm. Mhm. Sawa kabisa.
Kwa hiyo na malengo kwa nikifanya kazi Mungu anisaidie.
Atakusaidia Fedea. Mm.
Nifanye kazi nitoboe huo mwaka.
Mm.
Mungu anipe riziki nikafanye biashara.
Mhm. Kabisa kabisa.
Nifanye biashara niweze kulea familia yangu ili tuweze kusonga mbele.
Mm. Mhm. Sawa kabisa. Kwa hiyo Mafinga, umeacha familia gani? Baba, mama, mume, watoto? Mhm.
Kwa kweli nimeacha watoto wawili.
Mhm. Wangapi? Watoto wawili. Sasa umewacha na nani?
Na bibi.
Na bibi, mama yako wewe. Okay, baba yao yuko wapi?
Yupo naye yupo anatafuta huko.
Na yeye. Kwa hiyo mnasaidiana. Safi sana.
Mwisho wa siku tujenge kitu.
Safi kabisa, safi kabisa. Ndio maana ya Mungu alivyoweka wawili. Umeelewa eh? Kwamba msaidiane. Hii shetani ameleta hii mambo ya mafarakano, mtu anaacha watoto anamwachia mtu mmoja anapambana nayo, sio sawa.
Sio sana.
Sio sawa kabisa. Lakini nikisikia baba ambaye ana watoto na bado anaendelea kuwahudumia, hata Mungu atambariki.
Sana.
Inawezekana kwa tabia za kibinadamu nyie wazazi mmeshindwana, lakini wale watoto wasipate adhabu.
Sahihi.
Kila mtu anapotafuta awe mwaminifu kuwalea watoto wale, kwa sababu ndio baraka zako zinafunguliwa. Kuna mwingine anashindwa kujua kwa nini mambo yake hayafanikiwi, kumbe kazaa huko kaacha huko vitoto, laana zinamkuta bila yeye kujua kwamba ni kwa sababu wale watoto niliowazaa, damu yangu ambayo iko kule sihangaiki. Okay, dada Fedea, karibu sana.
Asante sana.
Hapa ndio Wadada Center.
Asante.
Shughuli yetu kubwa ni kuhakikisha tunawavusha wanawake kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Mimi unayeniona ni dada wa kazi wa miaka iliyopita, nilipata mtaji kama unavyosema, lakini kwa kutumia nguvu ambazo Mungu amenipa.
Asante.
Mtaji namba moja ni nguvu zako, akili yako. Ukienda kufanya hiyo kazi kwa uaminifu, Mungu wetu ameahidi kwamba nitabariki kazi za nini? Za mikono yetu.
Za mikono yangu.
Kwa hiyo Mungu akanibariki nikapata mtaji, mpaka nimefika hapa leo. Kwa hiyo ndio maana naamini mdada yeyote ambaye hataona aibu kutumia nguvu zake ambazo Mungu amempa na akili alizonazo na akaenda kufanya kazi ambayo ni halali. Hapa hatuendi kujiuza wala kuuza utu wetu. Hapa tunakwenda kuhudumia watu wa Mungu. Maana binadamu wenzako wote sisi tumeumbwa na Mungu. Unapoenda kuhudumia watu ni unahudumia watu ambao Mungu ametuweka ili tuhudumiane. Then tena unahudumia watoto ambao ni malaika.
Majumbani huku watu ambao wanatakiwa kuangaliwa vizuri ni watoto wadogo ambao tunaenda kuwalea. Kwa hiyo kwa nini Mungu asikubariki? Why asikubariki? Si unaelewa? Kwa hiyo mimi naamini na ujasiri mkubwa sana kwamba kazi hii ni kazi ambayo ni nzuri sana kwa mtu ambaye anaanza maisha, kwa sababu kwanza haina mambo mengi, uhitaji kodi, uhitaji nauli, uhitaji kulipa bili ya umeme wala bili ya maji, si ndio?
Ndio.
Yani wewe unakula, unalala, ni kukaa vizuri na ile familia, watoto waangalie vizuri, bosi wako mhudumie vizuri, mwisho wa mwezi kitu kinaingia mfukoni. Mwaka una kitu chako cha maana. Kwa nini usifanikiwe? Kwa hiyo dada Fedea bwana, hapa umefika. Sisi tunataka kufanya kazi kwa uaminifu. Tunapomtaja Mungu hapa hatutaki Mungu wa maneno. Sisi
Ndio.
Sawa.
tunataka Mungu wa vitendo, kwamba kweli unapokwenda fanya ile kazi, kwa sababu Mungu aliye sirini ndio anayekuona.
Sawa. Ndio.
Kama unataka akubariki, basi make sure unafanya kazi yako kwa uaminifu. Ukifanya kwa uaminifu na kwa bidii, sio kwa mkono mlegevu, lazima utabarikiwa. Popote utakapogusa, Mungu anamimina baraka zake.
Asante.
Karibu sana.
Asante sana.
Hai.